Na vitu vingine kaa hizo. Nowadays tumeona Wasafi Festival ndo tamasha ambalo sasa hivi linafanyika. Hatujafahamu Fiesta imekuwaje sasa hivi. Wengi wamekuwa wakisifia ubunifu na utofauti wa matamasha ya zamani na sasa hivi Wasafi wanachokifanya. Tuanze kwanza na take yako kwenye hili. Wasafi wanachokifanya sasa hivi ni tofauti na kile ambacho kilifanyika zamani. Tuanze na hilo kwanza.
Kinachofanyika ni kile kile, na kilichosababisha haya matamasha kuonekana ni kitu cha kawaida ni kwa sababu wasanii wamejiongeza, they are just doing their shows. Kila media ninayoenda wana hiyo perception ya kwamba huyu bana huyu tungi sana, sio kama unaelewa, huyu tungi. Wakati huo mimi ninaenda nilikuwa nishatoka kwenye hiyo maisha, umenielewa vizuri? Yani nilishatoka kwenye hiyo maisha kabisa kabisa.
Uliacha mwaka gani mitungi?
Nazungumzia, unajua watu walianza kuongea sana hapa kwenye kipindi cha mwaka 2018, 2018, 2019. Pale ndo watu waliongelea sana issue ya Casto na mambo ya ulevi. Of which unajua ukimzungumzia mlevi, unamjua mlevi vizuri?
Jitambue yani kwa jambo lolote zaidi ya kunywa pombe tu.
Sasa sio huyo. Yaani Casto hajawahi kumit hiyo point. Sijawahi. Sema sasa kwa sababu unajua watu wengine si hatuwezagi kuongea. Yaani ukae unaanza kukanusha huku, umeenda huku umekanusha, umeenda huku umekanusha, mambo yanakuwa ni mengi. Ika meet the point nakutana na baadhi ya mabosi wa hizo station face to face. Sasa mbona wewe tunachoambiwa ni tofauti na tunavyokuona? Umeelewa? Yaani unakaa nao hivyo unakwambia, wewe Casto si nimeambia uko hivi wewe. Naambia haya ndio vitu mnavoletewa sasa mezani kwamba Casto yuko hivi, Casto yuko hivi. Lakini mimi ni mwingine, ni hapo nilishatoka kabisa kwenye, yani kutoka kabisa kwenye huo mfumo, kwa sababu mpaka ili made the point mimi nilibadilisha namba ya simu mwezi wa 12 mwaka 12, kama sio 12 ni mwezi wa 12 mwaka jana.
Okay.
Namba ambayo sikuwa nimewahi kuiwaza kuibadilisha. Umeelewa? Kwa sababu niliona watu bado wanachukulia record za vitu ambavyo yani vilikuwa vya nyuma huko ndo wanaviweka kwenye nini. Nikikwambia mimi kuna watu nimeanza mimi kutangaza Uhuru FM. Sijui kama Uhuru FM wanaweza kumkubali mtu mwenye hizo sifa ambazo zinazungumzwa. Umeelewa? Ile ni redio ya chama. Kwa ina maana kama Casto ambaye anazungumzwa hivyo kaweza kukubalika kufanya kazi Uhuru FM, she inabidi ujiulize mara mbili.
How, kwa nini mtu kawini? Kwa ina maana ni kama chuki ilisambazwa kwa watu.
Kuna watu walitaka tu vitu vyao viende. Umeelewa? Walitaka vitu vyao viende kwa sababu kuna mtu mwingine unakuta unaenda TV fulani au unaenda radio fulani, from nowhere tu mtu anaona kwa sababu ana uwezo wa kuingia kaonana na bosi fulani, basi anamwambia tu bana, huyu mtu tuache kwanza. Sasa uzuri ni kwamba ukiishi vizuri na watu kwenye hizo hizo ofisi, wapo wanaokuja kukwambia kwamba customer alosababisha wewe usiingie mle ni fulani.
Unaweza kumtaja mmoja?
Siwezi, kwa sababu mimi sijatengenezwa kwenye mazingira ya chuki na watu.
Wapo katika station ambayo waliondoka?
Sijui. Wewe unataka kunijibu ubaya.
Au mabosi wote wapo wa nyuma?
Kuna safari ya kwenda nyumbani hapa.
Ugumu.
Hapo pagumu, lakini all in all mimi nasema nilimwachia Mungu, na ndio maana Mungu akabadilisha vitu vingi sana.
Wewe na Muna ni washikaji.
No. Sina ushikaji naye.
Ulifurahi kuona amekuwa mtumishi wa Mungu?
Siwezi nikamzungumzia kwa kweli. Mimi sasa hivi na uwanja mpana sana wa kuzungumza kuhusiana na maisha yangu na mtu ambaye niko naye kwenye mahusiano.
Wow. So wanasema sometimes ukipata partner mzuri anafuta record zote za nyuma. So partner ulikuwa naye sasa hivi ni one of the best partner ambao ushawahi kudate nao.
Labda nifupishe tu nikusaidie. Ni best partner wa kwangu mimi kwa sababu katika kipindi ambacho mimi nilikuwa napitia kwenye situation ambayo ni ngumu sana, ndio mtu pekee ambaye aliweza kunikubali nilivyokuwa.
Wakati unatoka kazini, situations za uteja na nini.
Zote ambazo uliziona I was very stressed, nini ma stress na nini, lakini yeye ndo aloniambia kwamba now tunaweza kufanya maisha mimi na wewe. Yeah.
Niko proud naye 100%.
Yes, na ndo amenibadilisha vitu vingi sana.
Vingi sana, ikiwemo kuwa na imani, ikiwemo kuwa na ratiba ambazo ni punctual. Mimi sasa hivi niko nje kwa sababu ya heshima ya kwenu. Umeelewa? Lakini nini nilikuwa natakiwa nishafika zangu ndani fresh, maisha yanaendelea. Unabaki Casto alikuwa anarudi nyumbani saa 6:30, saa 7, sio huyo tena. Lakini zote ni credit zake. Umeelewa? Kwa sababu mimi na weakness moja she.
Ipi?
Siwezi kuishi single.
Kabisa.
Never, never, never. Yaani mkiniona niko vululu vululu, jua tu mwamba hapa sasa hivi kashatubu ana mahusiano.
Kwa lazima uchanganyikiwe.
Yaani kwa sababu najua kwamba naye atani control officer.
Na ndio maana watu kuna kipindi waliunganisha doti baada ya kuvunjika mahusiano yako na ex wako Tunda, akasema maybe amechanganyikiwa kwa sababu ya Tunda, ndio maana kazi na nini, kumbe sababu sio hiyo.
Mzee, sijaanza mahusiano jana wala juzi. Nafikiri kama kuchanganyikiwa ningechanganyikiwa zamani sana ilivyotokea tukio moja la kusikitisha sana. Ya madogo madogo. Ya.
La Tunda lilikuwa tukio dogo.
Dogo sana hilo.
Lakini watu walikuwa kama wanaonyesha kama ndio ulikuwa umeumia eti, yani kama ndio
No, ndo ile nasema uwezi ukanizungumzia nafsi yangu mimi. Inawezekana yeye labda yeye mwenyewe ndo aliumia.
kwa maana inawezekana ndio ulikuwa umemchanganya Tunda wakati huo.
Na mimi siwezi kujua. Lakini personally
Alafu kama na kumind fulani hivi kimtindo, kama ulimpiga tukio.
hapana, mimi sikupiga tukio lolote.
Watu wanasema tattoo muda mwingine inakuwa haina maana, kama ukimpiga mtu tukio anasema kama ulimchora tattoo pia.
Hamna kitu kama hicho. Mimi nafikiri tuko sawa. Tunaheshimiana, kila mmoja anaheshimu mahusiano.
Calls zinaita siku moja moja nini fresh, mkionana hi.
No, siwezi kufanya mawasiliano yangu, siwezi kufanya mawasiliano na ex yoyote. Labda nikurahisishie kwa sababu ya respect ya mtu ambaye na date naye, lakini decisions, yani maamuzi yangu mimi ni hayo kwamba siku zote mimi naamini kwamba ukishaona mnaanza kuchat chat na ex, maana yake kuna vitu mnarudisha tena.
Naam.
Kwa hiyo ni bora mkimalizana, funga kipindi.
Kipindi kishi. Piga outro kama umepiga intro.
Kipindi imeisha. Full stop.
Okay. Tumalize na hili hapa, maybe nataka tuleke sawa. Wakati ambao unasikia zile story, ni Teboshi na nacho tattoo na nini, ilizuka mjadala mkubwa sana. Na tuseme East Africa ulistua kwa sababu sio mtu mwepesi, watu ambao wanajua tasnia ya uandishi wa habari. Sisi wengine toka tuko primary tunakuona sisi kitaa enzi hizo tunapiga ma intro kwenye maguta, tunasema bwana jamaa noma. Tunaona vitu ambavyo kwa haiwezekani ku happen, unajua ile mmeturahisishia wadogo zenu kufuata hiki kitu. Ile kitu ilikuharibia, na I'm think wakati ile scandal inatokea ni mwaka jana ilikuwa. Still bado uko Uhuru FM. Ulikuwa bado uko Uhuru FM, ulikuwa bado. Ilikuharibia pia kwa kiasi kikubwa sana kwenye familia, babies, mashemeji.
Unajua brand kama brand yoyote inapokuwa distorted na kitu kama hicho, una lose, unapoteza a lot of deals. Kuna watu wanaweza wakawa walikuwa wanakutazama Casto kama Casto wanataka kukupa deal, lakini wakiona una hiyo scandal, unafikiri unaona worldwide. Mtu yoyote maarufu akishapataga scandal ya drugs anatumia nguvu nyingi sana kuaminisha watu kwamba yeye hatumii hicho kitu.
Ulitumia nguvu hiyo kuaminisha watu.
Mimi sikutumia nguvu yoyote ile, lakini hata sasa hivi mimi niko tayari, kwa sababu ukienda ukipima damu kubwa inaonekana kuna kiwango gani cha madawa ya kulevya kilichopo kwenye damu yako. Umeelewa? Mimi kama kuna mtu yuko tayari, it's okay. Mimi naenda, twende tunaangalia.
Check drugs.
Umeelewa? Ndio maana hata mmoja kati ya mitandao alivyoandika, nilishauriana mimi na wanasheria wangu, nikamwambia jamani, sikilizeni, katika sehemu ambazo mimi sizitaki ni mahakamani.
Kwa kama kumsamehe.
Ni kama kuacha, kwa sababu tungeenda mahakamani si evidence, tungeenda hospitali si evidence zingetoka kwamba huyu mtu hana drugs, tuthibitishie hapa kwamba tupe vithibitisho vya kwamba huyu mtu anatumia drugs. Lakini by the time unafanya hayo mambo yote kwa maana ya kuanza kukanusha na nini, for what? Umeelewa? Ile kitu ilinigharimu sana. Nafikiri alofanya ile kwa maana ya kuposti na akashtua watu, hajui namna gani ilinigharimu.
Laana yako.
Siwezi kufanya hivyo kwa sababu mimi nilimwachia Mungu. Kwa sababu Mungu ndo atawalipa wote waliohusika kwenye kufanya hicho kitu. Lakini so far naamini ndo ile narudi kukwambia. Kuna watu kukutana na mimi sasa hivi ni mabosi wa makampuni. Naambia, wewe mbona tunachoambiwa ni tofauti na tunavyokuwa, yani tunavyokuona ni tofauti na tunavyovisikia. Umeelewa? Nafikiri labda pia kwa sababu nilipunguza kidogo mambo ya social media.
That's watu kama uko kwa tax. Wangekuwa na kuona wasinge kwa tax.
Wangekuwa wanapata nafasi ya kuniona. Ndio wale wale nasema kuna maisha wakati mwingine unaenda unaona this is enough. Unaelewa? So mimi mitandao ya kijamii sasa hivi natumia sana kupost kazi zangu. Natumia mara chache sana utaona nimepost labda picha zangu. Ndio maana mtu saa zingine akikuona Tanzania, lakini ndio ilivyo, ukikonda ni kipengele, ukinenepa ni kipengele. Kwa hiyo ukifuata sana script za watu, kila mwezi unaweza ukawa tofauti she. Mwezi huu mwembamba, mwezi unaofuata mnene, mwezi unaofuata mweusi, mwezi unaofuata mweupe. Kwa hiyo wewe hutakiwi kufuata hiyo huo upepo. Wewe fuata script.
Kumbe jua maskini imekuchapa.
Huwezi kujua, inawezekana kuna vitu vyako, alafu sio kila shida unayokuwa nayo basi mitandao itumie ikakuonyesha. Yeah.
Na wewe ni mtu ambaye sasa hivi unachukia mitandao ya kijamii kwa sababu ya kile ambacho kimetokea.
Sichukii. Siwezi nikachukia, na nikisema nachukia nitakuwa ni muongo. Yeah.
Okay, sawa. Nataka nimalize na hili. Mimi nakujua kwenye engo ya entertainment. So na dakika mbili za kuuliza maybe kwenye sport kidogo. Wewe ni shabiki wa timu gani Tanzania? Kwa weledi wangu lazima utakuwa ni shabiki wa timu tu. No matter what.
Mimi bana, kabla sijakujibu swali lako, mimi kamoyo kangu kadogo sana. Na kamoyo kangu ni kadogo kwa sababu moja. Nikiwekaga sana ushabiki wa timu ninayoshabikia nikiweka wazi, mara nyingi huwaga unaingia ule utani. Kuna watu wana utani mbaya sana kwenye mpira. Kuna Neo wa Mitego na Madii na hata Ommy Dimpoz na yeye, lakini mimi timu ambayo nashabikia nasemaga nachungulia tu hivi, lakini sio kwamba eti kabisa inakaa hivi. Simba ndo ninashabikia.
Mnyama. Okay. Jose Luis Miquissone unamfahamu? Amerudi tena.
Fuatilia wachezaji, mimi Miquissone ndio karudi.
Unamuona katika ubora wake?
Sasa nimeshakwambia mimi nachunguliaga. Yaani mimi
Ulivyomchungulia tu.
tena unaona yuko sawa. Ndio yale yale tunarudi unasema ukinenepa shida, mkikonda shida.
Yule yule kipindi kile. Kwa hiyo unanipa shida. Okay.
Kwa sababu mimi namuona maana mpaka wanao waliomrudisha, ina maana walifanya evaluation ya kwamba bana huyu mtu arudi. Ina maana si watoto wale wameona kwamba huyu mtu anafaa kurudi na yuko kwenye kiwango ambacho sisi tunataka.
Okay.
Yeah.
Sawa, tarehe 1 wana game Simba eh? Tarehe 1. Vipi mnatoka? Mechi ya kwanza mli draw.
Power Dynamo.
Na Dyna.
Bado na.
Ile bana ile sidhani ile.
Lakini kwa nyumbani.
Mimi ndugu yangu ni mtu mkweli. Mimi lakini mind on mind, lakini mimi yule kocha wa Simba anivuruga vuruga.
Eh?
Yule kocha wa Simba anivuruga vuruga.
Boli alitembei.
Anivuruga vuruga. Sijui lakini anaweza akatoka draw.
Au bora litembei.
Boy alitembea yule mwamba anatuletea Ubrazil mwingi sana.
Lakini kikubwa si ushindi.
Hata kama lakini kuna vitu unajua unaviangalia. Kwa mfano ukiangalia Yanga unaona kabisa hii mfumo ambao umetengenezwa kwa Yanga sasa hivi, kwa mimi yule mtazamaji wa kidogo kidogo naona kabisa Yanga yuko vizuri kwenye kila kitu. Simba kuna namna hapa katikati. Kama sio yule kocha sijui ni nani, lakini yule golikipa pia naye vuruga vuruga tu.
Mwarabu.
Huyo huyo.
Okay.
Vuruga vuruga.
So kwa nafasi ya kushinda Simba ni kama asilimia ngapi? Kwa sababu ako nyumbani.
Ai, sasa labda yani ndugu yangu labda 70.
Okay.
Labda 70.
Na kama kushinda goli ngapi labda unahisi 1-0 au 2-0?
Sasa kipengele sana alikuwa shinde goli 2 Simba au?
Hata mechi ikisha vile vile. Okay. Sawa. Bana, sorry pia. Sasa hivi mziki unaonaje? Umechangamka?
Game ya sasa hivi kwa experience yangu mimi, kwa experience ambayo ninayo, naona kama kuna baadhi ya vitu muda wake umeisha.
Kama
Moja kati ya vitu ambavyo muda wake umeisha, nafikiri muziki wa sasa hivi umebaki, hautakiwi tena kuendelea kuwa muziki wa kiki. Yaani kiki zimekuwa, yani zimefika mahali sasa ni zinachefua. Sasa kuna vitu viwili, inawezekana umri wangu sasa hivyo, inawezekana umri wangu au muziki wenyewe wanaosema kwamba ni wa biashara ndio unavyotaka.
au mziki.
Nafikiri mmeona kuna dada mmoja alifanya interview, nilikuwa nataka nione na interview naye leo. Kaenda akajizungumzisha kwenye redio moja hivi, kaongelea kuhusiana na mambo na huyo msanii mkubwa sio nini. Matokeo yake ameshindwa kuja kwenye interview, kashinda nyumbani kwa analia.
Kuna watu wanambomoa yeye.
Ehe, kwa sasa hivyo hizo kiki and those stuffs, mimi sasa hivi kwenye kipindi changu nampa sana priority mwanamuziki ambaye hafanyi amapiano.
Lioness.
Kama nani?
Wengi tu ambao wanakuja pale. Najaribu kutengeneza battle ya kuonyesha muziki wa kwetu na mapiano vinavyoweza kushindana. Umeelewa? Kwa hiyo nadhani wanaotoa hizi, kwa mfano unaona kina Barnaba wanavyofanya, unaona Harmonize anavyofanya kwenye nyimbo ambazo wanatoa, ambazo wanaona kabisa hizi ni nyimbo ambao haujategemea kwenye mambo ya mapiano. Umeelewa? Nilifanya interview na mtu mmoja wiki iliyopita, sikumbuki vizuri ni nani, lakini akaniambia Casto, sasa hivi ukifanya ya mapiano unaonekana umefanya mziki wa kundi fulani. Labda hapa Bongo, mbona kama Chino? Mbona kama siko unaelewa? Kwa anasema mimi sina muda wa kufanya hayo mambo ya mapiano kwa sababu ni bora nibaki nifanye mziki wangu kwa sababu najua nitabaki na watu wangu ambao wao bado wanaenjoy mziki mzuri.
Okay. Sawa, huu uchangamfu wa Diamond Alikiba, sorry, tutamalizia.
Umeelewa? Na haina shida.
Battle Diamond Alikiba imerudi kwa kasi. Lakini nikijaribu kumwangalia Diamond Alikiba akitoa ngoma back to back, kuna wasanii wanafunikwa. Kuna wasanii ngoma zao hazisikiki. Actually, narudi katika point yako. Au kwa sababu wote wanafanya mziki aina sawa, na ndio maana ni rahisi wale majiant kusikika zaidi.
Sisi ndo tumekuwa wabaguzi. Yaani sisi mashabiki tunaosikiliza mziki ndo tumekuwa wabaguzi. Tumefikia mahali tumekuwa wagumu sana wa kuwapa nafasi watu wapya. Umeelewa? Ukiangalia idadi ya wanamuziki wa Nigeria, Nigeria wanazalisha wasanii wapya mara kwa mara. Sisi huku akitokea mmoja anataka kutengenezwa ama kuzalishwa awe mpya, yatatokea yale nilikuwa nakwambia sasa. Yani itatokea ups and down, popo tushangaa mtoto watu mara kaenda hivi, kaenda hivi, kaenda hivi, kawa noma. Umeelewa? Mimi sidhani kama watu walikuwa wanamjua Mohbad.
Yeah, mimi mwenyewe kwa simjui Mohbad.
Umeshanielewa vizuri?
Sasa nimekuja kumuelewa.
Lakini unauona ukubwa wa Mohbad kwa Nigeria. Siko umeelewa?
Yeah.
Sasa wewe niambie kama tunaweza kupitisha miezi mitatu hatujatengeneza mwanamuziki mpya anayeweza at least kuja kucompete na hao matop. Maanake ni kwamba tunabaki kusikiliza miziki ya wale wale.
Sasa Alikiba kaishiwa, Diamond kaishiwa, inabaki kwa story ndio hiyo.
Swala sio kuishiwa, swala ni kwamba mifumo iliyopo ni mifumo ambayo inatumika kwenye kuwabeba wale wale waliopo. Ndugu yangu mimi katika, unaona hii simu inapoita, hao wote ni wasanii ambao mimi nakwambia kabisa. Wewe niambie nani ametengenezwa sasa hivi? Mtaji watatu tu.
Ambayo imetengenezwa at least mavokali
Haya, utanitajia mavokali, lakini hauna top 10 ya wasanii wapya waliotengenezwa within 3 years or 4 years
ambao kwa nje ya level.
ambao wako nje ya lebo na wako, yani wanaweza at least wakasema wanaweza kushindanishwa na hao matop mnaowazungumzia. Tutoe nafasi tukiwa kama media ya kujaribu kutengeneza watu wapya. Umeelewa? Mbona Sisi Kitaa ilimtengeneza Mkila? Mbona Sisi Kitaa ilimtengeneza Baraka Da Prince? Mbona Sisi Kitaa imewabeba kina Belle 9? Mbona imewabeba kina Ben Pol?
Wanakutumiaga makoto moja moja kama shukrani.
Tuna mimi mnafanya kitu kinaitwa tenda wema chimba. Umeelewa? Ukitaka tuchekiane, wengine tunachekiana mara moja moja, tunakaa tunapiga story nini, umeelewa? Kwa hiyo ile line hiyo nilokuambia ya kina Linux, kina nani kina nani mpya haijaja, imekuja, lakini imekuja inazimwa na hizi labels. Kwamba unakuta mwanamuziki mdogo anataka kutengenezwa, lakini anatengenezewa chuki na fan base ya label fulani. Kwa hiyo unakuta anagawaniwa, sijui kama unanielewa, anagawanyiwa papa papa kwamba kwa sababu uko lebo hii, lakini nitafutie ambaye hayuko kwenye lebo kasimama.
Wachache.
Ni wachache, na unakuta hawa wachache sasa zinatumika nguvu nyingi sana.
Hapa sawa.
Casto, kuna hili ambalo limekuja sasa hivi nikasema ngoja nikuulize. Nakumbuka kati Fiesta ipo kwenye moto wake ilikuwa inavaa poa sana. Wewe ulikuwepo pia, ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao mlikuwa na promo na vitu vingine kama hizo. Nowadays tumeona Wasafi Festival ndo tamasha ambalo sasa hivi linafanyika. Hatujafahamu Fiesta imekuwaje sasa hivi. Wengi wamekuwa wakisifia ubunifu na utofauti wa matamasha ya zamani na sasa hivi Wasafi anachokifanya. Tuanze kwanza na take yako kwenye hili. Wasafi wanachokifanya sasa hivi ni tofauti na kile ambacho kilifanyika zamani. Tuanze na hilo kwanza.
Kinachofanyika ni kile kile, na kilichosababisha haya matamasha kuonekana ni kitu cha kawaida ni kwa sababu wasanii wamejiongeza, they are just doing their shows.
Yaani ilivyokuwaga kipindi kile ilikuwa msanii anakaa, anaweza akawa na show zake labda moja zile ameitwa na promoter na nini. Ikifika matamasha makubwa ndo anaona kwamba nina show kubwa. Umeelewa? Anaona kwamba nina show kubwa. Lakini sasa hivi unaweza ukakaa kuona hata hao unaotegemea kwenda kuwaona kwenye hao matamasha makubwa hauwaoni, lakini kwa sababu walishamalizana na hizo show zao za wao binafsi. Umeona? Mfano Nandy. Umeelewa? Watu wanaandaa show zao sasa hivi utaona wameenda zao labda wameungana wasanii wako wanne wameenda zao Mtwara. Umeelewa? Kwa hiyo nafikiri mabadiliko na ukuaji wa muziki kwenye swala la shows pia yamesababisha kukosekana ubunifu wa kwenye haya matamasha makubwa.
Unahisi Wasafi Festival na Fiesta zikikaa concrete kwa experience yako, unahisi nani atakuwa the best kijazi?
Watu kwenye haya matamasha kiuhalisia, hata nisikudanganye, kwa experience yangu watu wanaenda kwa sababu ya artist wanao perform na sio jina la tamasha.
Okay.
Yeah.
Okay. Tuzungumzie kwenye unani kwenye ubunifu unaofanyika sasa hivi. Watu wanasema kwamba Wasafi wanafanya ubunifu sana tofauti na kile ambacho kinafanyika kwenye matamasha hayo mengine. Tunazungumzia Fiesta kwa sababu ndio tamasha ambalo lilianza hivyo. Kwenye ubunifu unawapa maua yao ama ni hata before ilikuwa inafanyika hii?
Kwenye ubunifu hapo tunaenda kwa artist mmoja mmoja, hatuendi kwa tamasha in general. Artist mmoja mmoja ndo wanaofanya ubunifu wao. Hata kwenye hilo ambalo umelisema lililoanza, bado kulikuwa kuna ubunifu wa msanii mmoja mmoja. Kuna mwingine ataingia atamwambia yo yo, mikono juu, piga kelele, kamaliza, kachimba. Umeelewa? Kuna mwingine
Wana hip hop wao.
atakuja atabuni kitu chake vizuri, unaona kabisa kweli hii package. Na wengi walikuwa wanapanda kwenye ubunifu, wasanii wengi walikuwa wanapanda wakiwa wana full package ya show zao ambazo ni za ubunifu, wengi walikuwa ni wa kutoka THT. Umeona? Kwa hiyo hata sasa hivi tukisema matamasha kama Wasafi, wasanii wanajitahidi kubuni wao kama wao.
Yeah.
Sidhani kama ni platform ya show.
Ni msanii anaamua yeye mwenyewe kufanya.
Inawezekana kwa mtazamo wangu, lakini
La mwisho tumalize kabisa hili. Kuna hili ambalo watu walikuwa wanajua kwenye malipo, gharama ya msanii kulipa kwa perform show. Watu wanasema kwamba kuna wengine wanalipwa hela ndogo, kuna baadhi ambao wametokeza mpaka akasema, lakini wengine wanasema hizo hela zimekuwa wakilipwa hiyo hiyo tangia miaka na miaka, hata kwenye matamasha mengine. Wewe umewahi kuwa kwenye haya maswala, unafahamu watu wanalipwa kiasi gani? Pia unadhani tatizo liko wapi hasa? Ni matamasha yenyewe yanavyoandaliwa na namna yanavyofanyika, na ndio maana malipo yanakuwa ni madogo. Tatizo liko wapi kwenye hili hasa, kwenye masuala ya malipo ya wasanii?
kwanza mimi sijawahi kuwepo kwenye kamati ya kujua kwamba ni shilingi ngapi wanalipa. Pili, hakuna msanii atakwambia analipa shilingi ngapi kwenye show. Haijalishi ni tamasha gani. Kwa sababu yale ninaamini waga ni makubaliano kati ya mwanamuziki na kituo chenye tamasha husika. Mara nyingi huwa ndo wanafanya hivyo. Lakini hata hayo hizo ofisi zinazoandaa hayo matamasha sometimes zinatakiwa zielewe kwamba miaka inaenda na watu wana demand kulipwa hela kutokana na wanachokifanya. Na hata wasanii wenyewe wanaotaka kudemand kwamba wanalipwa hela ndogo, tunakulipa hela unaotaka wewe kwa package ipi ya show. Hicho ndio tunachotakiwa kukiangalia. Kwa sababu mimi siwezi kukulipa hela, unataka nikulipe milioni 3 kwa show moja. It's okay, lakini milioni 3 una deliver nini?
Au ndo nyanyua mikono juu.
Unaelewa? Au ndo nyanyua mikono juu?
Juma Nature deserve kulipwa milioni 3.
Mimi siwezi kusijataja mtu shehe. Nimekwambia njia ya kwenda nyumbani fupi. Si zungumzii kwa mfano huo uliotoa. Lakini sawa, wewe ni mwanamuziki ambao una demand kulipa milioni 3. Umenichanganuliaje milioni 3? Show unaokuja kunipa pale. Ndio maana kuna wasanii wanakuambia mimi na demand milioni 4 kwa sababu nakuja naimba live na bendi. Na bendi mimi nitamalizana nayo. Hiyo ni package ambayo unaona kabisa kana ni reasonable kulipa hela unayotaka. Lakini wewe unakuja pale na ndugu yangu hapa unanipigia tukelele nyuma yo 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 au unataka mitatu baba. Ah, shehe wangu, hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo tuangalie na wenyewe na pia wanaangalia package ambayo unakuja nayo ni ipi. Kwa sababu nitakavyokusikiliza kwenye radio, nitakavyosikiliza nyimbo zako na utakachokuja kunifanyia pale, kuniimbia wimbo wako pale pale vile vile na makelele na biti chini, hakuna tofauti shehe.
Okay. Sawa.